Alafu solution ni nini? Solution ndio kenye hamna. Hiyo ndio solution. Kwa sababu huwezi niambia umepata solution to something na hakuna mtu mwenye ati kila mtu amefurahia. Umepata solution to something na kila mtu akafurahia na ikakuwa ni hooray. Ikakuwa ni celebration. Haiwezekani hata siku moja solution haitawahi leta celebration. Ukiona umefanya kitu inaitwa solution, alafu kila mtu akafurahi, nataka nikuambie leo hii kwa solution. Kwanza ni most likely ni problem, more problem than ile yenye ilikuwanga before. Sasa hizi vitu mnaita solution, aya, kuna siku unapata mara watu wamehave elections, mwenye ameshinda ameshinda, alafu kuna kuwa na chaos, wenye wameshindwa hawataki kushindwa na walishindana. Unashindwa mtu mbona ashindane na mwisho wa siku utakataa kushinda ama utakataa kushindwa. Unafanya nini kwa competition? Are you okay? Are you sane? Kama unaamini judges wa competitions wako corrupt ama wako biased, kitu ya kwanza ungeingia kwa hiyo competition. Ungeachia wenye wanaamini judge ako just wa participate kwa hiyo competition. Sasa wewe una participate kwa competition, wakati results zimetoka ndio unaanza kusema na huyo judge sikuwa namuona vizuri. Ulikuwa unamuona vizuri ukiwa wapi? Hiyo ujinga peleka kwenyu. Kidogo nasikia ati election imefanywa, watu wameshindwa. Sasa ati wenye wameshindwa na wenye wameshinda wagawane sasa zawadi ya mshindi. Wewe ulisikia wapi? Hiyo ni nini? Hiyo ni solution ya aina gani hiyo? Ati ndio pande zote zifurahi. Alikwambia solution inaletanga furaha. Solution kutoka lini solution ikaleta kufurahia kwa kila mtu? Solution inafurahishanga watu wachache sana. Wale wengi ni wale wanakasirikanga. Solution tu. Ati sasa unataka kuleta solution ifurahishe pande za wapinzani wenye wanapingana. Hiyo ni upuzi gani hiyo? Solution kwanza ile mzuri ni yenye inakasirisha wote. Wote wenye walikuwa kwa hiyo competition. Mwenye ameshinda na mwenye ameshindwa. Eh? Kama lazima solution ipatikane kando na ile yenye ilikuwa inafaa kupatikana. Aya. Ni kama saa hii tuseme mtu amepata dawa fulani, tuseme dawa ya cancer. Unadhani hiyo kitu itafurahisha watu wewe? Eh? Wewe unatibutibu tu cancer. Unajua ni watu wangapi wameinvest kwa cancer? Organization ngapi zimeanzwa juu ya cancer? Mashini ngapi zimetengenezwa juu ya cancer? Hizo mashini vile ni costly. Unajua ni investment ya kampuni ngapi kwa hiyo shughuli ya cancer? Treatment ya cancer wako na medication. Si za kucure, but tu ni za at least mtu tu asonge tu. Eh? Za kupunguza, yani ni expensive, si za kucure, but ni za kuwezesha mtu at least ati aone kesho ama uchungu ipungue kidogo. Sasa wewe umekuja umepata solution ati sasa cancer unaweza iponya within one month. Wewe unadhani watu watafurahi? Watu wengi ni wale watakasirika. Watu wengi ni wale watakasirika. Utashangaa hata relatives wenye wako na hiyo cancer, wenye walikuwa close na yeye, wenye walikuwa wanamtibu nini, wanamuonesha mapenzi, watakasirika, hawakuwa wanataka apone. Wewe umekuja unataka ati watu wapone. No wonder nasikia kama kuna mtu alikuwanga anafanya miujiza huku, ilibidi tu auliwe, lazima uuliwe. Wewe unajua hizi ni investments za watu, unakuja tu ati umeleta solution. Unajua ni watu wangapi? Kama hii shughuli ya Nairobi na maji, eh? Kama mi pali niko, watu boreholes zimechimbwa everywhere. Na unasikia kuna maji ya kanjo. Sasa kama kuna maji ya kanjo, boreholes ni za nini?
Si watu wakunywa tu hii maji ya kanjo. Watu wanakunywa maji za boreholes na kuna maji ya kanjo. Maji ya kanjo haifiki kila pahali, lakini iko area. Alafu wanakuja na solution yenye itahakikisha maji ya kanjo ambayo ni cheap, very cheap, imefikia kila mtu na ni better kuliko hizi za boreholes. Unadhani watu wa boreholes, unadhani boreholes ilichimbwa na watu wako na shilingi moja? Hizo ni investment za watu, wewe unaleta leta solution. Unadhani kumaliza hizi vitu zinajiita cartel, Sonko alikuwa anaziita cartel, ati unaleta solution, ati utafurahisha furahisha watu. Wengi ni wale utakasirisha. Utashangaa mpaka wenye wanakunywanga hizo maji utawakasirisha, kwa sababu kumbe pia wao walikuwa wanahitaji wauze hizo maji ndio wapate. Sasa umewaletea maji safi, ndio wanakunywa maji safi, lakini sasa hawauzi maji, sasa hata wanalala njaa, watakasirika. Most likely ni watafikiria vile watakuondoa. So hizi solutions zenye mko nazo zenye zinafurahisha kila mtu zinanishangaza sana. Sasa hii tunaelekea elections. Utaona tu watu wameingia kwa elections, wameng'ang'ana. Kitu wa kwanza, kama huamini hata ukivote, vote yako haita count, mbona unaenda kuvote? Ukisha vote na wale wenye wale watu wanaangalia votes zenyu, uliwapata hapo na ukavote bado na ukawaacha hapo. After ni results zimetoka ndio waanze kutuambia, oh, tumeibiwa, oh, kama ulikuwa unashuku wenye wako hapo ni wezi, mbona ulikubaliana na mbona ulienda kuvote? Wewe unataka kutupima, unataka na uko tu hapo tu serious unawatch hii video kwanza. Unaniangalia angalia hapo ukijua vizuri sana unaongojea nini zitoke ndio kama mmefail mkatae. Mkatae, mumeibiwa. Muli participate kwa competitions zenye mulikuanga muamini judge kwa nini? Kwa nini? Nani mjinga hapa? Nani ataonekana mjinga? So kama umeparticipate kwa competition, tulia. Mwenye atatangazwa mshindi ndio atakuwa ni mshindi, mwenye atatangazwa mshindwa ndio mshindwa. Haijalishi kama unampenda ama humpendi. Ukisikia vibaya ukasikia vibaya uko kwenyu. Nawaambia sahi kabla elections hazijafika. Nisikie hapa tena mkitupatupa makelele. Kama ni adui yako ni shauri yako. Si adui yako alikuanga kwa hizo competition na ulikuwa unamuona ndio huyu. Mtu yoyote kwa hizo competitions ako na right ya kushinda na ako na right ya kushindwa, ni competition. So msikuje hapa tena kupiga piga makelele ati mnataka kuinuinua rungu. Nainulia nani rungu? Inulia mama yako rungu. Wache kutu. Hizo ujinga tunaziona. Na hizo mpeleke kwenyu hizo. Kama unaamini competition iko sawa, achana na wenye wana compete, wakiamini iko sawa compete. Weka kando. Na kama uta compete na competitors wengine, tulia, mwenye atashinda ndio atatangazwa mshindi, si wewe tena utangaze mshindi na wewe ndio ulikuwa unashindana. Mwache ujinga. Na mwache ujinga kabisa. Baadaye.